Mwambie mwenzako unafuatwa. Na wale wanaokufuata wanaonekana kama watu wa Mungu wenzako. Kuna wakati watu wa Mungu ni wabaya kuliko hata watu wa shetani. Wanaweza wakufuata wakupakazia na maneno mpaka ukachoka. Choka mbaya. Anafuatwa huyu kijana. Huyu nabii mzee ameamua kumfuata mtu wa Mungu kwa nia mbaya. Ingawa yule nabii mzee naye ananena yakaparatitika, lakini sio yenyewe ile. Anamfuata. Let me tell you. Anamfuata kwa nia mbaya. Ameona wivu. Ameona yani yule mtu ameperform vibaya mno, yani hapana, atanizidi. Anamfuata. Basi ule mkono wake aliyounyosha ukakatika. Mwambie mwenzako ukakatika. Yaani mchungaji Gwajima anahubiri madhabahuni, amemkemea mfalme. Sasa mfalme akanyosha mkono wake, mkamateni. Alafu aliposema mkamateni, puchu. Mwambie wenzako puchu. Mtu wa Mungu ametoka Betheli, akaenda mpaka kwa mfalme. Akamkuta mfalme, akamwambia mfalme, sikiliza, kuna kijana anaitwa Yosia ambaye atainuliwa, atawachinja makuhani wote wa mahala pa juu, yani wachawi. Mfalme naye alikuwa mchawi, kwamba watachinjwa. Akasema yule kijana, hii ndio ishara. Hapo kwenye madhabahu uliposimama, madhabahu hiyo itapasuka na majivu yaliyo juu yatamwagika. Kijana aliposema tu hivyo, mfalme akanyosha mkono, mkamateni. Ule mkono wake alionyosha ukakatika, wala haukuweza kurudisha kwake tena. Yaani hii neno aliposema ukakatika, sio maana ukavunjika. Aliponyosha hivi kap, ukawa kama kuni, ukanyoka moja kwa moja kama mche wa sabuni. Anajaribu kurudisha, haiwezekani. Huo mfalme huyo, rais huyo, anajaribu kurudisha mkono wake, haiwezekani. Ule mstari wa 5, mstari wa 7, mstari wa ngapi huo? Wa 5. Madhabahu ikapasuka, majivu yakamwagika, sawa sawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako uniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena ukome. Yule mtu wa Mungu akamwambia Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, akawa kama ulivyokuwa kwanza. Mfalme lakini mjanja, hakufanya ubishi, akasema ngoma hii ni ya tofauti. Anaona, hakufanya ubishi ubishi. Alipoona tu amenyosha mkono, mkamateni. Wewe utakaposikia tu mkamateni, mwambie kauka. Alafu mkono kang'ang'ania hivi. Alafu yule mtu wa Mungu akaendelea na biashara zake. Majivu yakapasuka, madhabahu ikamwagika, mkono umenyoka. Mfalme akasema, Bwana, Bwana mtu wa Mungu, omba mkono urudi. Kijana akaomba kwa jina la Yesu, mkono rudi, rudi. Akamuuliza hapo vipi? Sema sitarudia tena. Sasa twende taratibu, sio hapo tunapokwenda. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako aniombee ili urudishe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana na mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mfalme sasa akamwambia, karibu bwana, baada ya kunikausha mkono nimeelewa. Karibu nyumbani kwangu nikuburudishe. Anasema atampa na thawabu, yani atampa zawadi, kwamba kuna mizawadi pale imepangwa kwa ajili yako, nataka nikupe. Angalia sana unapotenda mambo makubwa, alafu watu wanataka kukupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahala hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile ya Betheli aliyoijia. Unaona jambo zuri linatendeka hapa. Huyu mtu wa Mungu ni mwaminifu. Baada ya kuwa amefanya muujiza huo, sasa umemshitua mfalme. Mfalme ameshtuka. Mfalme akamwambia, Bwana, umenikausha mkono Bwana, haujawahi kukauka siku nyingi.
Sasa hapo umeniweza, njoo ule chakula nikuburudishe, nikufanyie hivi. Ni vizuri kukausha watu. Unanisikia bondeni? Amen. Una mtu wa kukausha huko yeyote? Yule ambaye siku zote anakunyosheaga mkono, unajua wewe nitakukomesha, unajua wewe nitakukomesha wewe, unajua utaniona, mwambie kauka. Leo wakati wa kuomba uwakaushe wote wanaokunyoshea mikono kwa jina la Yesu. Ananyosha, hachoki kunyosha mkono. Unajua wifi, unajua kaka, unajua dada, ni kukausha. Tumepata andiko kwamba sio tu kuambia wadondoke, kauka mkono mpaka kuombe msamaha na mpaka kuite nyumbani kwake kwenda kupata thawabu kula, na kukuita wewe usiwe kama nabii yule, wewe nenda ukale na uchukue hiyo sababu, kwa sababu wewe hujaelekezwa na Bwana usiende kula. Unaona huyu alikuwa ameonywa na Bwana asiende kula, wewe hujaonywa. Kausha mtu naenda kula kwake. Kausha mtu na ukale kwake. Wewe unafikiri umemkausha mkono atakuloga tena? Hawezi. Sasa huyu mtu wa Mungu akasema, hapana, sitakuja kula kwako, kwa sababu nimeambiwa na Bwana wakati nakuja hapa nisinywe, nisile, wala nisirudi kwa njia ile ile. Kwa yule mtu wa Mungu kijana ametiwa mafuta kweli kweli. Hebu jaribu kuwaza, mtu anakuja hapa kutoa unabii, anasimama pale anasema, Bwana nimekuja hapa kutoa unabii. Ehe, na nyie mmetulia hapa. Akasema na ishara hii, hiyo madhabahu aliyosimama mchungaji Gwajima itapasuka sasa hivi. Alafu anatokea mtu mmoja hapo, Pastor Mwongela, hampendi yule bwana, anakamwambia kale ka bwana kauka. Anakauka yeye. Alafu ghafla madhabahu inapasuka. Ni nguvu za ajabu zile. Alafu mfalme anasema, Bwana kijana huyu amepakwa mafuta kiajabu, siwezi kumwacha hivi hivi, nimkaribishe nyumbani kwangu, naweza kukaa naye akawa ananitabiria tabiria. Kwa hiyo kijana naye hataki hata kula sasa. Anasema sili kwa mtu, sinywi kwa mtu, hata njia niliyoijia sirudi nayo, nimeambiwa hivyo na Bwana. Hebu sema nimeambiwa hivyo na Bwana. Maana yake huyu kijana mwisho wa maisha yake utakuwa hatari. Kama ameanza huduma tu anafanya maajabu kama haya, kula anakokwenda sio mchezo. God is going to use him mightily. We see a good sign in the beginning by this young boy. He is being used by God mightily and he is faithful. He shows signs and symptoms of faithfulness. Anaonyesha dalili na alama za uaminifu. Kweli kijana akaondoka kupita njia nyingine. Tatizo linatokea hapa. Akatokea nabii mwingine, nabii mzee, ambaye alikuwa yumo kwenye mji ule, anaishi kwenye mji ule, na yeye ana kanisa Dar es Salaam la muda mrefu tu. Akasikia bwana, kuna kijana mmoja anatema cheche, nchi inatetemeka. Akaambia, naye ni mtumishi wa Mungu, yuko kwenye mji ule. Akaambiwa, bwana, kwenye mji huu kuna mtu ambaye dalili si nzuri. Ukiangalia mikakati yake, ukiangalia slogan zake, ukiangalia walivyo, ukiangalia mahali ambapo sisi husema toka, yeye anasema njoo. Ambapo sisi tumesema Bwana alitoa, ametoa, wao wanasema rudisha. Mahala tunaposema fulani amefariki, wao wanasema ametorokea mbinguni. Yaani wako tofauti tofauti tu. Yule nabii mzee alipoona hivyo akasema dalili hii ni mbaya, wacha nimfuatilie yule kijana. Kuna mtu anakufuatilia kwa sababu ya uaminifu wako. Mwambie atachemsha. Atachemsha kwa sababu wewe sio kama yule nabii kijana aliyedanganywa. Wewe ni kizazi kipya. Wewe hutakufa kwa kulogwa au kwa kutupiwa majini. Anayetupa majini au maskini au ulemavu anapoteza muda wake. Kila silaha itakayofanyika juu yako wewe haitafanikiwa. Heri mtu yule asiyeketi, asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya mkosaji, wala hakwenda barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto, unaozaa matunda yake kwa majira, na jani lake halikauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Wewe ndio yule mtu yule asiyekwenda katika shauri la sio haki. Wewe ndio mtu yule asiyeketi katika baraza la wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo inayokupendeza, na sheria hii ndiyo imekuleta hapa leo uje usikie neno la Bwana, utafakari mchana usiku. Natamka leo kila utendalo litafanikiwa kwa jina la Yesu. Naamuru mafanikio ya biashara, mafanikio ya kazi na ndoa, Fanikiwa kwa jina la Yesu. Hebu simama useme nafanikiwa, nafanikiwa. Yale utakayojitamkia wewe yatakuwa vile vile sawa na ulivyotamka, maana Mungu anayangalia maneno yako ili apate kuyatimiza. Jipige kifuani, sema nimefanikiwa, nimefanikiwa. Sema mtu huyu amefanikiwa, mtu huyu amefanikiwa. Hebu sikiliza tena. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya mkosaji, wala hakwenda katika baraza la wenye mizaha, bali sheria ya Bwana, neno la Bwana yani ndiyo analolipenda, na neno la Bwana hilo huwa linampeleka kanisani kila siku. Atafananishwa mtu yule na mti uliopandwa kando kando ya maji, unaozaa matunda yake kwa majira yake. Maana yake kama unatakiwa kupata Januari, lazima upate Januari. Kama unatakiwa kupata Febri, lazima upate Febri. Kama unatakiwa kutunga mimba, lazima utunge mimba kwa muda unaotakiwa. Kuna mtu hapa ambaye majira yako ya kupata yamebadilika, majira yako ya afya yamebadilika. Ulikuwa pale, sasa umewekwa kule, na kuamuru kwa jina la Yesu, rudi kwenye majira yako, utapata kwa saa yako, kwa wakati wako. Waseme wasiseme, walie wasilie, kila utendalo litafanikiwa. Ufanikiwe katika jina la Yesu. Katika mwaka huu wa kutoka katika nchi ya Misri ya maisha yako, ninaamuru mafanikio katika jina la Yesu. Ninaamuru mafanikio kwa jina la Yesu. Hebu mtu aseme amen, amen. Leo ni siku ya 34 ya wana wa Israeli wakiwa wanatoka katika nchi ya Misri. Leo ni siku ya 30 ya wewe ukiwa unatoka kwenye tabu uliofungwa nayo miaka mingi. Leo ni siku ya 34 uliotoka utumwani, na utamwona Mungu kwamba ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa huruma. Kila utendalo litafanikiwa. Hebu sema nimefanikiwa mara ya kwanza, nimefanikiwa mara ya pili, nimefanikiwa mara ya tatu, nimefanikiwa mara ya nne, nimefanikiwa mara ya tano, nimefanikiwa mara ya sita, nimefanikiwa mara ya saba, na matunda yangu nitazaa kwa majira yanayotakiwa. Maana yake nitapata mtoto kwa wakati unaotakiwa, nitapata mchumba kwa wakati unaotakiwa, nitapata kiwanja kwa wakati unaotakiwa, nitasafiri kwa wakati unaotakiwa, nitakwenda chuo kwa wakati unaotakiwa, nitaanza kanisa kwa wakati unaotakiwa, nitapona ugonjwa niliowekewa kwa wakati unaotakiwa, nitapata matunda kwa wakati unaotakiwa. Bondeni nisikie amen. Wee! Sasa ametumwa akucheleweshe, mwambie wenzako ametumwa akucheleweshe. Alafu mnongoneze atachemsha. Hachelewi mtu hapa. Ninapata kwa majira yangu. Kilichopangwa nipate Januari ni Januari tu. Kilichopangwa nipate mwezi wa pili mwezi wa pili tu. Hachelewi mtu hapa. Kwenye maisha twende kidogo mstari wa 11. Basi nabii mmoja mzee, ina maana yule mwingine alikuwa nini? Kijana. Wazee mpo? Basi nabii mmoja mzee alikuwa katika Betheli, na wanawe walimwendea wakamwambia kila neno alilotenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme hayo walimwambia baba yao. Hii inatokea performance. Wakati yule kijana anafanya miujiza ile, nabii mzee alikuwa yuko nyumbani amelala, alishaacha kwenda kanisani. Sasa wale wanaye nabii mzee walikuwepo. Ilipoisha ile ibada wakaenda nyumbani wakamwambia baba, ibada sio mchezo. Yaani kila neno linakugusa kule tulikotokea kwenye mji huu. Kuna kijana amekuja ambaye amefanya maajabu. Yule nabii mzee akamwambia ameelekea wapi? Akamwambia njia aliyoelekea ni ipi, nimfuate. Mwambie mwenzako unafuatwa. Na wale wanaokufuata wanaonekana kama watu wa Mungu wenzako. Kuna wakati watu wa Mungu ni wabaya kuliko hata watu wa shetani.
Wanaweza wakufuata wakupakazia na maneno mpaka ukachoka. Choka mbaya. Anafuatwa huyu kijana. Huyu nabii mzee ameamua kumfuata mtu wa Mungu kwa nia mbaya. Ingawa yule nabii mzee naye ananena yakaparatitika, lakini sio yenyewe ile. Anamfuata. Let me tell you. Anamfuata kwa nia mbaya. Ameona wivu. Ameona yani yule mtu ameperform vibaya mno, yani hapana, atanizidi. Anamfuata. Ule mstari wa 13, akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda. Akamfuata yule mtu wa Mungu, akamkuta chini ya mwaroni. Akamwambia, je, wewe ndiyo yule mtu wa Mungu uliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu nyumbani kwangu ule chakula. Kumbuka yule nabii ameambiwa asifanye nini? Asile wala asinywe. Na ndivyo alivyoweka msimamo kwa mfalme. Mfalme alimwambia, Bwana, nitakupa zawadi, thawabu. I'll give you rewards. Kijana akaweka msimamo, Bwana, mpenda Mungu, siwezi kufanya hivyo. Sasa amefuatwa na mtumishi wa Mungu mwenzake, wa Mungu na yeye ameokoka. Akamwambia Bwana, ule mstari wa 6, naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia nyumbani nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja na wewe, kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji wala usirudi kwa njia uliyoitokea. Mstari wa 18 wa hatari zaidi, akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe. Ngeukie mwenzako mwambie ogopa. Mwambie ogopa. Akamwambia, yani mimi nami ni nabii kama wewe. Nafikiri umeshaona kwamba na mimi nimeokoka. Kwamba na mimi nimeokoka kama nyie na sali Efata. Na mimi nimeokoka kama nyie na sali Full Gospel. Na mimi nimeokoka kama nyie na sali TAG, PAG, EAGT kama nyie. Mwambie umeokoka kama sisi, ila unarudisha. Unaita. Huwa unaita. Akamwambia, na mimi nami ni nabii kama wewe. Na malaika wa Bwana, yeye anatumia malaika. Yeye Bwana anasema ameambiwa na Bwana, yeye ameambiwa na malaika. Kwa nini anamtrick huyo nabii kijana akisema Mungu ameniambia? Yule kijana atasema Mungu wako wawili. Hawezi kukuambia wewe afa akaniambia mimi. Anasema ni mzoefu huyu mzee, anamwambia ni malaika. Nimetumiwa mimi malaika. Anasema na malaika kaniambia kwa neno la Bwana kuwa mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula, anywe maji. Hapo kwenye mabano, lakini alisema uongo. Umekaona kaandiko hako? Ila anaitwa nabii, ila alisema na uongo anao. He is a liar. Lakini nabii ni mtume, lakini ni mwongo. Be careful. Lakini ametema vitu hapo, akamwambia nabii kijana, mimi nami ni mtumishi wa Bwana, na Bwana ameniagiza kwa mkono wa malaika, twende nyumbani kwangu ukale, unywe, ule, upumzike, asema Bwana. Unaona, mbona mimi niliambiwa nisile? Sasa malaika anasema malaika, lakini kwa neno la Bwana. Sasa huyu nabii kijana akadanganyika. Nabii kijana inaonekana itakula kwake. Ule mstari wa 19, yule mtu akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani kwake. Naona sasa yule kijana akaamua kutii maneno ya nabii mzee, akarudi kwake, akala chakula kwake nyumbani. Mstari wa 20, hata ikawa walipokuwa mezani, wameketi mezani, neno la Bwana likamjia yule nabii aliyemrudisha. Yaani wako pale wanakula, lile lizee sasa neno la Bwana likaja sasa. Sasa si Bwana anakujaje? Maana limemaliza kudanganya dakika 40 zilizopita. Tuachane na hayo.
Sasa limemrudisha nyumbani, amekula, amemaliza kula, alafu basi ikawa alipokuwa ameketi mezani, neno la Bwana likamjia yule nabii aliyemrudisha, akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuyashika amri yake aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji, hapo nilipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaingia kaburi la baba zako. Basi alipokwisha kula chakula, yule nabii akamrudisha, akamtandikia punda. Hii jambo la huzuni sana. Ningekuwa mimi namlukia hapa hapo yule nabii akiwa anatoa ule unabii, nilishamng'ata masikio tayari. Yaani wewe ndio ulisema umetumwa na Bwana, nimekuja kula nyumbani kwako, tukiwa tunaendelea kula unatoa unabii tena original. Nikamwambia Bwana utakufa. Ile zee likamwambia Bwana ndio umerudisha namba. Sitaki kusoma mambo yaliyokuendelea huko nyuma. Yule kijana akapanda punda wake kuondoka kwa huzuni. Huzuni sana kwa kweli. Ule mstari wa nisome wa 24. Nisome wa 23 na wa 24 na wa 25. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda. Linamwambia kabisa tayari bwana nenda, nishakumaliza. Nenda sasa. Ingekuwa leo anamuingiza kwenye gari, bwana funga na mkanda, nenda zako nimeshakumaliza. Ule mstari wa 24, na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti. Na tazama, watu wakapita wakauona mzoga umetupwa njiani, na yule simba akisimama karibu na mzoga. Wakaenda wakatoa habari katika ule mji aliokaa yule nabii mzee. Jambo limetokea. Yule nabii kijana ambaye sasa amedanganywa, amekula chakula, alipokuwa akirudi nyumbani kwao, simba akatokea. Simba akamuua yule kijana, lakini simba hakumla. Kwa hiyo watu wakawa wanapita wanaona mshangao, maiti iko hapa, simba yuko hapa na punda yuko hapo hapo. Maajabu haya. Punda hamuogopi simba, wala simba hali maiti. Watu wakashangaa kweli, nini kinatokea hiki? Wakaamua kwenda kwenye ule mji ambao huyu nabii alifanya maajabu. Wakamkuta yule nabii mzee, wakamwambia. Yule nabii mzee alipomwambia, angalia jambo alilofanya. Ule mstari wa ngapi huo? Mstari wa 26. Yule nabii mzee aliyemrudisha njiani alipopata taarifa akasema, ndiye yule mtu wa Mungu aliyeasi kauli ya Bwana. Kwa hiyo Bwana amempambanisha na simba. Linajua lile lizee, ule uzoefu wao lenyewe wa kumaliza watu, linajua. Linawamaliza kwa tekniki fulani, linajua Bwana amempambanisha na simba. Mjue anayekutafuta ili uchelewe. Yupo. Anafanana kama ameokoka na kauli zake kama za waliookoka, na anavyotembea kama ameokoka, na anaigiza kabisa, kumbe ametumwa akucheleweshe. Anajua kabisa. Usimewahi kuona wewe unakuja hapo pokea uponyaji, mtu mwingine anakuambia usiende hapo, ni kanisa la misukule. Anakuambia kabisa afadhali uende kanisa lingine, sio wale. Wale wana mambo mengi sana. Kweli tuna mengi, lakini yule mtu sio kwamba ana ubaya na wewe, anakuchelewesha. Anajua liko jambo ambalo Mungu anataka kutenda nawe kupitia hapa. Anataka uje ufike hapa kwa kuchelewa. Akaenda mstari wa 28, 27, wakamwambia wanawe, akasema nitandikieni punda, wakamtandikia. 28, akaenda akamwona yule maiti ametupwa chini Na punda na simba wamesimama karibu na yule maiti. Yule simba alikuwa hakumla maiti wala hakumlalua punda. Nabii yule akamtoa maiti yule wa mtu wa Mungu, akamweka juu ya punda wake, akamrudisha. Yule nabii mzee akaenda mjini mwake kukaa matanga na kumzika. Akamweka maiti katika kaburi lake mwenyewe, akamlilia akasema, ah, ndugu yangu. Analiaje yule mzee? Ah, ndugu yangu. Mwambie jirani yako, ogopa nabii mzee, huwa ana namna yake ya kulia, ni ah, ndugu yangu. Ndio maana mimi huwa nakuwa makini sana wanaolia. Huyu ndiye aliyemuua yule kijana. Hapa amemchukua yule kijana, yeye kwenye mazishi yuko safi, kamzika, kaweka matanga yeye mwenyewe, na kwenye kilio anarudia pale pale, ah, ndugu yangu, ah, ndugu yangu, ah, ndugu yangu. Ukiwa kwenye msiba mwangalie mtu anaelia, ah, ndugu yangu. Sasa ni nini kimetokea hapa? What do we practically learn out of this story? Tunajifunza mambo kadha wa kadha, ni mengi ya kujifunza, lakini tuanze kuchimbua machache. Jambo la kwanza, huyu kijana alikuwa na hatima kubwa. Ule mwanzo wake tu umetisha watu. Ule mwanzo wa biashara yake, mwanzo wa ndoa yake, mwanzo wa maisha yake umetisha watu. Kila mtu ana hatima yake. Narudia tena, kila mtu amepangiwa namna ambavyo maisha yake yataishi. Kuna watu wengine utaisha maisha yako ukiwa mkurugenzi. Wengine maisha yako yataishi ukiwa na kampuni. Wengine maisha yako yataishi ukiwa Canada, ukiwa Uingereza. Kuna mahala there is destiny defined by God. Na shetani anaiona hiyo hatima yako, anatuma watu wakucheleweshe usifike kwenye hatima iliyopangwa na Bwana. Wapo, anaweza kuwa ni ndugu wa karibu kabisa, mshirika mwenzako, mnasali naye, mnaabudu naye, ametumwa akucheleweshe kwa namna mbalimbali. Ninaamuru ukatae kuchelewa leo kwa jina la Yesu. Ninaamuru mwanaume na mwanamke aseme, pale nilipopangiwa kufika nitazaa matunda kwa wakati wake na kwa saa yake. Maneno ya watu hayatanichelewesha, kubeza kwa watu hakutanichelewesha, fitina haitanichelewesha, wala kusingizia hakutanichelewesha. Wanaompenda Bwana waseme amina. Sema sitachelewa. Sasa huyu mzee ameona huyu kijana anakokwenda ni hatari. Miaka 5 ijayo atakuwa si wa kawaida. Amekuja kumchelewesha kwa sura ya mtu wa Mungu. Hajaja kwa sura ya pepo. Kuna wanaochelewesha kwa namna ya pepo, nitakuelekeza namna ya kijini, ya kichawi, ya kucheleweshwa. Unalogwa ili uchelewe. Lakini tuongee sasa wale wanaojifanya walokole maofisini na sehemu mbalimbali. Anajifanya mlokole kabisa, lakini maisha yake ni tofauti. Lakini Bwana asifiwe ni ile ile, tumsifu Yesu Kristo ni yule yule, mwanakondoo ameshinda ni yule yule. Yaani anafanya kana kwamba na yeye ndio, lakini anakushauri vinginevyo. Anakushauri hamna neno. Kichelewa kuolewa unaweza ukatoka nje ya kanisa ukazaa, baadaye ukarudi, hamna neno. Mungu anaelewa. Sisi wanadamu ni wadhaifu. Anakushauri kabisa na unaona hii si ni mtu wa Mungu. Mimi kati ya wacheleweshaji wangu mmoja alikuwa kakangu. Bahati nzuri sasa alishafariki miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo nikiongea anajisikia vibaya kule aliko mbinguni, lakini hana neno. Mimi nimemaliza shule, of course niko mzuri darasani, nasema sasa mimi sitaki na mambo ya darasani haya. Nataka nikasome theology. Mimi nataka kumtumikia Mungu. Kwenye mambo niliyogundua mimi kwenye maisha, ukigundua wewe una wito usichelewe.
Usije ukadanganyika ukasome masters, si ukasome degree ya kwanza ya umeme, alafu masters ya umeme eti ndio urudi kumtumikia Bwana. Kwani mimi hapa napohubiri natumia umeme hapa? Nakuuliza, hapa natumia degree ya umeme? Is there an electrical engineering I'm using here? Am I using chemical and analysis engineering here? No, I am talking the word of God. Siri moja wapo ya kusonga mbele ni kuona na kwenda pale, ukanyoka kwenda pale moja kwa moja. Usiangalie mashariki wala magharibi, nyoka kwenda pale. Kama ndani ya moyo wako unajisikia utakuwa mfanyabiashara au utakuwa mwanasiasa au utakuwa na benki yako, nyokea pale. Let me tell you something. Sasa mimi nimemaliza shule, nasema bwana mimi nakwenda kusoma theology. Kakaangu alikuwa ametoka Marekani, amesoma electronics and telecommunication. Ananiambia kaka, mdogo wangu, kakangu, yeye ameokoka kabla yangu. Ananiambia mdogo wangu, mimi nimeokoka kabla yako. Wakati mimi niko Musoma, of all the places niko Musoma mgumu. Nimeenda kuanza kanisa. Sijaoa. Kijana na miaka 23, 22 pale. Ndio maana mtu hawezi kunidanganya. Nimepiga nikiwa na miaka 22 sijaoa mpaka leo, eti uniambie leo niache. Nikiacha nafariki, kwa sababu tayari nimeshakuwa teja wa hii kazi. Na mtu asikudanganye, you cannot make it at an early age. You can make it. Mungu haangalii umri. Mfalme Yosia, unajua yule kijana alitabiri kwamba kuna kijana atakuja Mfalme Yosia. Baadaye Mfalme Yosia alikuja kutokea, alikuwa mfalme akiwa na miaka 8. 8 years old. Miaka 8 akawa mfalme wa Israeli na akawachinja makuhani wa mahala pa juu. Miaka 8, sembuse na wewe una 18, una 19, una 20, una 21, unasema bado unaweza kuanza. Una nguvu za kuanza na kumaliza. Sema amen. Sasa kakaangu akaniambia, bwana mdogo wangu, tena kwa barua. Kipindi kile alikuwa anaandika barua, kulikuwa hakuna WhatsApp, hata simu za mkononi zilikuwa hazipo. Akaniandikia barua ndefu, ninayo mpaka leo. Nimeilamineti, nikaiweka kwenye sanduku. Nikitengeneza makumbusho yangu nitaiweka hiyo barua. Halafu nitaandika pale juu idadi ya wacheleweshaji. Nina wacheleweshaji wengi, lakini huyo mmoja wapo akanielezea, bwana, mimi nimeokoka zamani kuliko wewe. Na wewe darasani umekuwa very bright na umemcha Mungu tangu ukiwa darasa form 1. Sasa nakushauri mdogo wangu, kazi hiyo ya kichungaji inafanywa baada ya kustaafu. Akanipa mfano, namuona fulani, askofu fulani, askofu fulani alikuwa manager wa kiwanda cha ngozi, akastaafu akawa mchungaji. Akaniambia mchungaji fulani alikuwa manager wa TCAA, sasa akastaafu. Wewe unaanza mdogo wangu mapema. Hivyo nakwambia kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, usiponisikia utaokota makopo. Nakwambia kabisa, usiponisikia utaokota makopo. Nilipoisoma hiyo barua nikasema makopo haya nayaokota kwa sababu gani? Baadaye nikawaza kumbe anamaanisha nitakuwa kichaa. Niliwaza uhusiano wa kumtumikia Mungu na kuokota makopo, kumbe anamaanisha nitakuwa kichaa. Kwenye chumba changu nilichokuwa nalala, nikailaminate hiyo barua, nikaibandika kwenye ukuta, nikaiweka na pini pale. Nikasema kama Bwana aishivyo, sirudi nyuma na kwenda mbele. After all, yeye ni kaka yangu, ni mhandisi, amesoma Marekani, mwisho wake unajulikana, na mimi ni mimi, niko hapa, mwisho wangu unajulikana. Baba yetu kwa namna ya mwili ni mmoja, lakini kwa namna ya rohoni nimetoka mbinguni nikiwa na jukumu langu maalum. Huyu anataka kunichelewesha mimi niende chuo nikasome udaktari miaka 7, baada ya udaktari niingiwe na roho ya specialize miaka 4, baadaye niingie na roho ya super specialty miaka 3, baadaye eti nazeeka sasa naitwa Profesa Mwandilingo, Profesa Mwandurama, eti ndio nakwenda sasa kwanza kumtumikia Bwana.
Wakati Biblia inasema nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, mmemshinda yule mwovu. Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku utakazosema sina raha katika hayo. Mtumikie Bwana kwa nguvu zako zote. Nikasema hapana. Ametumwa kunichelewesha. Ametumwa kunichelewesha. There are people kabisa kabisa, ukiona mwanzoni safi, kumbe wametumwa kukuchelewesha. Na wao kumbuka, sio kwamba yule nabii mzee alikuwa ni nabii kweli. So unaona mara ya kwanza ule unabii aliotoa ni wa uongo. Twende nyumbani kwangu ukale ukanywe maji na mimi nabii wa Bwana. Ule unabii wa pili ni Bwana ananena. Sasa hapo ndipo dimensions hizo sio somo letu la leo, kwamba imewezekanaje kanena uongo dakika 40 zilizopita na leo Bwana anatumia kinywa chake. Nitakufundisha siku nyingine dimension hiyo. Lakini ninachosema ni kwamba ni mtu wa Mungu, anampenda Mungu, lakini anaona mbele yako kuna jambo kubwa. Nikakataa. Nilipokataa nikaelekea Mgumu kule Musoma kuanza kanisa. Nimetoka Mgumu kule nikaja Musoma kuanza kanisa Mwisenge, kwenye shule aliyokuwa anasoma Mwalimu Nyerere. Kwenye lile darasa mimi nilikuwa nafundishia watu mle ndani 5 au 6 7. Sijaoa, macho yananitoka hivi, sijali. Nasema yani kuna mahala na kwenda, nikiona njia naifuata njia. Nikwambie jambo moja, usikubali njia zingine ambazo zinaletwa na watu. Ile njia unayosikia ni yenyewe, fuata ile ile, fuata mpaka mwisho, utaona matokeo yake. Njia ya wokovu ndio yenyewe. Nikaachana naye, kasonga mbele. Miaka 15 baadaye alishatoka Marekani, mimi niko Dar es Salaam. Miaka 20 baadaye ni mshirika wangu. 20 baadaye ni mshirika wangu. Anakaa pale, mimi napiga injili hapa. Nini? Alitaka kunichelewesha niwe kama yeye, niwe chini yake. Kuna watu kabisa, ama kwa ushauri, ama kwa maneno, ama kwa tabia zao, wametumwa wakuchelewesha. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo aliyetumwa anicheleweshe, ninamtambua na maneno yake na ushauri wake na vitendo vyake. Sikiliza kidogo. Huyu kijana sasa amefariki. Ile hatima yake aliyopangiwa na Bwana haikutokea kabisa. Lakini amefariki kwenye mikono ya jamaa linaloitwa mtu wa Mungu. Limempa ushauri mzuri tu akaufuata. Nikwambie siri ya shetani, akikushindwa kabisa anakuwa anatuma mbinu ya kuchelewesha. Hebu sema nakataa. Hebu sema nakataa kuchelewa kwa jina la Yesu.